Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yep, mambo ni aje mtazamaji wa East Drama. Kama hujajoin Drama Gang, Drama Nation, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote za kijanja tunazoposti katika chaneli hii. Sasa leo hii tunamzungumzia LAVALAVA na pia vile vile tutazungumzia vitu ambavyo vinamkuta mmoja kati ya wapiga picha wakubwa Tanzania, mpiga picha wa Diamond Platnumz, Lukamba. Vyote hivyo utakutana navyo hapa hapa, cha msingi kuwa na mimi mpaka mwishoni mwa video hii ili usipitwe na hata moja. So moja kwa moja tunaanza na story ya LAVALAVA, ambapo LAVALAVA amekuwa kimya kidogo katika mitandao ya kijamii katika zile matukio fulani fulani hivi makubwa makubwa. Ni kwamba LAVALAVA kwa muda kidogo amekuwa low key, lakini ameanza kutrend katika mitandao ya kijamii kutokana na kitu ambacho amefanya hivi karibuni, ambacho si kingine bali ni kwamba amefanya purchase ya ndinga moja classic sana. So kilichotokea ni kwamba ukiwa ni kama mwaka mmoja hivi na miezi kadhaa tangu atambulishwe rasmi kama memba wa kundi la WCB, lebo ya WCB, yani Wasafi Classic Baby, msanii wa Bongo Flava Abdul Juma Idi almaarufu kama LAVALAVA ni kwamba ametikisa tena baada ya kununua ndinga. Hapa nazungumzia gari au watoto wa mjini wanaita pila. Ni kwamba LAVALAVA amenunua gari aina ya Toyota Sora open roof. Yani open roof ni zile gari ambazo wanasema drop top au convertible, yani juu zinafunguka, yani kwa zamani sisi tulikuwa tunaita kibandawazi yani. So amenunua gari ya namna hiyo, inaweza inafanana kidogo na gari ile ambayo anaendesha Konde Boy. So ni kwamba LAVALAVA alijiunga lebo hiyo mnamo mwaka 2017 na kuachia kwa mara ya kwanza kabisa wimbo wake unaokwenda kwa jina la Tuachane, na tangu hapo hakuwahi kuonekana akiwa na ndinga ya kifahari. Ni kwamba hapo mwanzoni tokea LAVALAVA ajiunge katika lebo ya WCB, ni kwamba hajawahi kuonekana kweli kabisa na ndinga fulani hivi classic ambayo ikipita kidogo watu wanaweza wakashtuka. Ni kwamba alikuwa akiendesha hari ambayo alishawahi kuzawadiwa na bosi wao wa WCB. Hapa namzungumzia CEO mwenyewe Chibudei Simba Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond alishawahi kuwazawadia LAVALAVA na Mbosso wote kwa pamoja akawapa Harrier. Hiyo ndo gari ambayo alikuwa ana roll nayo LAVALAVA kwa muda mrefu, lakini baada ya mafanikio yake yeye mwenyewe ya hapa na pale, ni kwamba LAVALAVA inasemekana kwamba ameamua ajizawadie au ajibarikie mwenyewe kujinunulia gari hiyo aina ya Toyota open roof fulani hivi classic sana, amazing. So kitu kilichotokea ni kwamba hivi juzi kati tu kupitia ukurasa wake wa Instagram mkali huyo anayetikisa kwa sasa hivi kwa wimbo wa Habibi, ni kwamba alianika ndinga hiyo, yani aliposti hiyo gari ambayo ni mpya ambayo inakadiriwa kuwa na thamani ya kuanzia dola za Kimarekani 19,000, ambapo dola hizo 19,000 yani wanasema $19,000, lakini dola hizo ni kwamba ni zaidi ya shilingi milioni 43 za Kitanzania. Na pia vile vile amewapongeza viongozi wake wa WCB waliomsaidia pamoja na mashabiki wake wote walioonyesha sapoti kuanzia alipoanza jani au alipoanza safari yake ya mziki mpaka alipofikia. Sasa LAVALAVA alisikika akisema kwamba tangu nilipoanza mpaka sasa hivi nilipofikia, kijana wenu nimeongeza kausafiri, na hii si kwa sababu ya utajiri sana, hii ni kwa sababu ya sapoti yenu tangu mwanzo wa safari yangu ya muziki. Ewe kijana mwenzangu, dada, kaka, wote wahangaikaji, tusikate tamaa. Mungu yupo, anatuona, tusijali na tufanye kazi kwa bidii. Nakumbuka miaka mitatu nyuma nilikuwa sina uwezo wa kununua hata baiskeli, ila maombi, juhudi na kujiheshimu na kuheshimu pia kila mtu ndiyo nguzo ya mafanikio. Tusikate tamaa, Mungu anatuona. Hayo yalikuwa ni maneno ya busara kabisa, maneno ya kuwapa moyo, maneno ya kuelimisha jamii na kuwapa inspiration vijana wengi sana ambao wanamfuatilia LAVALAVA akiwa kama moja kati ya watu ambao wanasema ni kioo cha jamii, yani kwa sababu yeye ni msanii ambaye anafuatiliwa na mambo mengi na watu wengi sana. Kwa hiyo akaamua aweke ujumbe huo katika ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kununua gari hiyo kwa ajili ya kuwapa moyo mashabiki zake na vijana wenzie ambao wana haso kwa sasa hivi. So ni kwamba mara tu baada ya kutupia mitandaoni picha hiyo, ni kwamba akiwa amezungukwa na baadhi ya wasanii wenzake, huku kwenye posti hiyo ni kwamba kila mmoja akimsifia kwa ndinga hiyo. Ni kwamba gazeti moja wapo la nchini Tanzania lilimfuata LAVALAVA kwa ajili tu ya kujua undani wa ndinga hilo, ambapo alikiri kuwa ni la kwake na wala sio maigizo. Sasa basi, wakati anafanya mahojiano na gazeti hilo, basi ilikuwa kama ifuatavyo. Nataka nikusomea hapa baadhi tu ya mahojiano, yani ile dialogue au conversation ambayo walikuwa wanazungumza kati ya waandishi wa habari hao na LAVALAVA. Ni kwamba mwandishi wa habari aliuliza kwamba nikupe hongera kwa kununua gari, unaweza kutuambia ni lako kweli au unauzia sura tu? LAVALAVA alijibu kwa kusema kwamba kuna watu wengine ni ngumu kuamini kama ni kweli naweza kuvuta gari kama hili, lakini niwahakikishie kweli gari ni langu. Mwandishi wa habari aliendelea kwa kusema kwamba lakini inadaiwa kwamba kuna mkono wa mwigizaji Irene Uwoya ambaye anaonekana kama ni mwandani wako kwa sasa hivi. LAVALAVA alijibu swali hilo baada ya kuulizwa hivyo. LAVALAVA alijibu kwa kusema kwamba kwa hiyo ina maana mimi siwezi kununua? Sikiliza niwaambie, si kwamba Uwoya hana uwezo wa kumnunulia mtu gari. Anao sana tu na anaweza kumnunulia mtu yoyote yule. Hao wanaosema ameninunulia huenda walisikia anataka kuninunulia. Kwa hiyo hilo analolitaka kuninunulia likinifikia nitashukuru. So hayo ndiyo maneno ambayo LAVALAVA amejibu kuhusiana na maswali machache hayo aliyoulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na undani wa gari hiyo ambayo anaonekana kumiliki kwa sasa hivi, aina ya Toyota open roof fulani hivi kali sana. Kwa hiyo ni kwamba LAVALAVA ameconfirm tu kwamba na kuhakikisha kwamba gari hiyo ni ya kwake yeye mwenyewe na anaimiliki yeye mwenyewe. So that's what happened, hicho ndo kilichotokea. Na pia vile vile basi tuhamie katika habari nyingine ile ambayo nilitaka nikudondoshee kama ili twende pamoja, ni kwamba kuhusiana na issue nzima ya msanii na issue nzima ya mpiga picha anayekwenda kwa jina la Lukamba Official ambaye ni mpiga picha wa WCB. Specifically ni kwamba ni mpiga picha namba 1 pale WCB wa Diamond Platnumz. So kilichotokea ni kwamba kama unafuatilia mitandao ya kijamii na kuona picha na video nzuri za mwanamuziki Diamond Platnumz, basi nyuma ya kazi hiyo yupo jamaa huyo anayefahamika kwa jina la Lukamba. Huyo ni miongoni mwa wapiga picha wa mastaa wanaojizoelea umaarufu mkubwa kutokana na umahiri wao. Sasa licha ya kuwa kazi hiyo inaonekana kuwa ni rahisi, lakini Lukamba ameeleza kuwa unaweza kujitofautisha na wapiga picha wengine. Yaani Lukamba yeye mwenyewe amesema kwamba anajitofautisha sana na wapiga picha wengine kutokana na namna ambavyo anavyoipenda kazi yake na kuifanya kwa moyo wake wote. Hilo ndio linalomfanya asione shida kubeba begi lenye uzito wa kilo 13 likiwa limesheheni vifaa vya kufanyia kazi zake. Ni kwamba popote alipo Diamond atakuwepo Lukamba. Hiyo inafahamika kabisa kwamba Lukamba huwaga yuko close sana na Diamond, yuko Bennett na Diamond kwa ajili tu ya kupata zile shot ambazo tunazoziona katika mitandao ya kijamii na video kibao ambazo tunaziona katika kule Instagram na YouTube pia. So ni kwamba popote alipo Diamond atakuwepo Lukamba, na pia vile vile akizunguka huku kule kwa ajili ya kupata picha nzuri. Usilolijua ni kwamba kamera anayoitumia ina uzito wa kilo 5.
Yapo, ukitazama kamera ambayo anatumia Lukamba ni kamera fulani hivi, yenyewe ile body inaonekana ni ndogo tu, ni Sony, lakini ile lenzi na zile shock up holder zile zinakuwa na uzito zaidi, ni takriban kilo 5. Sasa Lukamba alisikika akisema kwamba wakati anafanya mahojiano na waandishi wa habari, Lukamba alisema kwamba kamera yangu ina kilo 5 na kwenye begi kuna vitu vingine ambavyo uzito wake unafika kilo 13. Wala sioni shida kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na ninafurahi kukifanya. Kazi hii ambayo siku zote nimekuwa nikiitamani nifanye, kitu kinachoonekana, yani ndio hicho kitu ambacho mimi nilikuwa nataka nifanye. So hivyo ndio vitu ambavyo Lukamba amesema kuhusiana na kwamba kazi anayoifanya kupiga picha, hususan kumpiga picha msanii huyo Diamond Platnumz ni kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo na zile struggle za kubeba begi la kilo 13 wala sio shida kwake, na kutembea na kamera ambayo ameishika muda wote katika pilika pilika za Diamond Platnumz, kutembea na kamera ambayo ina uzito wa kilo 5 wala sio tatizo, kwa sababu ni kazi ambayo anaipenda. So hicho ndio kilicho happen. Basi dondosha maoni yako kuhusiana na chochote kile na habari hizi mbili ambazo nimekudondoshea leo hii. Basi hakikisha unadondosha maoni yako katika comment section. Nitashukuru sana kama ukidondosha like katika video hii. Na pia vile vile basi hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili ujoin Drama Gang from East Africa, and your boys out.